Jambo la kwanza, unapookoka unapaswa kubadilika kabisa. Unapaswa kubadilika kutoka kwenye maisha ya kiulimwengu. Jambo la kwanza ni kubadilika. Mungu anataka unapookoka ubadilike, ukubali kubadilika. Wazungu wanasema you must accept to be transformed. Lazima ukubali kubadilika. Kuna watu unaokoka ukiwa mlevi, lazima ukubali kubadilika. Kuna watu unaokoka ukiwa ni mwongo, lazima ukubali kubadilika. Kuna watu unaokoka ukiwa ni kahaba, lazima ukubali kubadilika na kuacha ile tabia. Kuna watu unaokoka ukiwa ni mtu mwenye wivu na roho mbaya, lazima ukubali kubadilika ili Mungu aweze kutembea na wewe, ili Mungu aweze kwenda pamoja na wewe, ili Mungu aweze kusikia maombi yako. Ndio maana jambo la kwanza lazima ubadilike. Paulo mtume kabla hajaokoka alikuwa ni muuaji wa watu, alikuwa anafunga watu kwa kuonea, kwa sababu alikuwa na cheo kikubwa. Lakini alipookoka akasema mambo yote na yahesabu kuwa mavi, heshima yote niliyokuwa naipata kwa sababu ya dhambi na ihesabu kuwa mavi. Sitaki tena heshima ya mtu, sitaki tena kutukuzwa ambako kunafanya nimkosee Mungu, sitaki. Akakubali kubadilika, akawa mtumwa wa Injili, akawa mjumbe wa msalaba, akakubali kuishi gerezani kwa sababu ya Injili, kwa sababu alikubali kubadilika. Hata wewe mpendwa, ukikubali kubadilika, Mungu atatenda kazi pamoja na wewe. Hakuna mwanamke alikuwa mzinzi kahaba kama Martha dada yake na Lazaro, ambaye alimfikia mpaka Yesu, akamfutafuta nywele Yesu, akampaka manukato ya kikahaba ya thamani. Lakini nisikilize, alipokutana Yesu, Yesu akasema namjua mwanamke huyu. Ndipo alibadilishwa, akaacha kuwa kahaba, akaanza kuambatana na Yesu. Alikubali kubadilika. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie amen. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie tena amina. Haleluya, haleluya. Wakina Petro walikuwa ni wavuvi, lakini walipomwendea Yesu walikubali kubadilika, walikubali kubadilika. Yesu akawaambia, sasa mnakuwa samaki, lakini nawaleta kwenye eneo ambalo hamtakuwa samaki tena. Mnapaswa kuwa wavuvi wa nini? Wa watu. Kuna kubadilika. Kuna mambo lazima ukubali Mungu akubadilishe. Lazima ukubali kubadilika kutoka kwenye aina fulani ya maisha ubadilike. Petro akakubali kubadilika kutoka kuwa mvuvi wa samaki mpaka kuwa mhubiri wa Injili. Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru, akakubali kubadilika. Biblia inasema alikuwa ni mtu wa forodha. Yesu alimkuta amekaa forodhani akitoza kodi. Alipokutana na Yesu alikubali kubadilika, akamfuata Yesu, akawa mhubiri wa Injili. Tunamwona mwingine Luka, alikuwa tabibu, daktari. Alipokutana na Yesu alikubali kubadilika, akaanza kuwa mhubiri wa Injili. Tunamwona yule mwanaume Mgerasi mwenye mapepo, alipookolewa akatolewa pepo, alikubali kubadilika, akaacha kuketi makaburini, akaacha kupiga watu mawe, akaacha kujikata na viwembe, akaenda kuhubiri Injili. Lazima unapookoka, hatua ya kwanza lazima ukubali kubadilika, uache maisha ya kwanza ya kale, maisha ambayo yalikutenga na upendo wa Mungu, maisha ambayo ulimwengu ulikushangilia, lakini ukafanyika adui wa msalaba, ukafanyika adui wa Mungu. Mungu akahuzunika moyo kwa sababu yako. Biblia inasema kwa habari ya watu wa kizazi cha Nuhu, inasema Mungu, wale watu wakamkosea Mungu, wakatenda uovu, hata wakamhuzunisha Mungu moyo. Mungu akakata tamaa kwa sababu amewaumba, akasema nitawafutilia mbali. Haiko sababu ya kuwaokoa, haiko sababu ya kuwaponya. Kuna watu wengi wanawaza leo, kwa nini watu wa kizazi cha Nuhu walikataa kutengeneza safina? Hii ni kwa sababu neema ya Mungu iliondolewa juu yao. Mungu alishakata tamaa, lakini Biblia inasema mtu mmoja Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Na wewe leo ukipata neema, na hata hivi umeipata neema, ndio maana umekubali kuokoka. Kuna wengi leo wa aina ya kwako wanavaa tu vinguo vifupi, wanatengeneza manywele, wanatinda kope, wanapaka marangi, wanaweka makucha bandia, wanajua wameupata ulimwengu, lakini kwa nini hawawazi kwa habari ya kifo, kwamba kuna mauti ya ghafla? Hawawazi. Lakini kwa nini wewe umeacha hayo yote, umepata neema ya kutulia hemani mwa Bwana? Ni kwa sababu neema iko juu yako. Sasa Mungu anasema kubali kubadilika. Kuna mambo pengine yamekuwa ni ukuta, yamekuwa ni kizuizi, usimuone Mungu kwa haraka. Badilisha hayo mambo ili Mungu aanze kuonekana kwenye maisha yako. Kama unampenda Yesu, piga kelele useme amen. Jambo la pili, kubali kutembea na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kubali ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Yes.
Kuna mambo mchungaji hawezi kukufundisha ukaelewa sawa sawa, ila ukikaa nyumbani umetulia, Roho Mtakatifu huja anaanza kusema na moyo wako, anakwambia mwanangu nakupenda, anakwambia mwanangu usikate tamaa, anakwambia mwanangu songa mbele, anakwambia usiyaone ya ulimwengu yanapita. Roho Mtakatifu atakubadilisha ukikubali kutembea pamoja naye, atakubadilisha. Ndio maana maandiko yanasema enendeni katika Roho, kwa maana hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa maana mwili utamani ukishindana na Roho. Na adui wa kwanza wa mtu wa Mungu ni mwili wake. Mwili wako ni adui wako namba moja. Pamoja shetani yupo, kama kuna adui wa kukemea wa kwanza ni mwili wako. Lazima utiishe mwili, uambie mwili usinisumbue, uambie mwili usinitie kiburi, uambie mwili usinifanye kuwaza mabaya yaliyopotoka, uambie mwili usinifanye nikashindwa kusikiliza maagizo ya Mungu. Kwa maana mwili wakati wote unatamani kushindana, kwa sababu mwili unatawaliwa na shetani, mwili unatawaliwa na mapepo, mwili ni mali ya shetani. Ndio maana Mungu aliutoa mwili katika ulimwengu. Anasema mtu anapokufa mwili hurudi katika udongo, lakini roho hurudi kwa Mungu aliyeiumba kutoka juu. Wewe ni mtu wa mbinguni, wewe umeumbwa na Mungu, wewe kwenu sio duniani, ila mwili wako umetoka katika dunia. Nataka nikwambie mpendwa, kubali kutembea na Roho Mtakatifu. Yeye ni mwalimu wa kweli, atakufundisha yote. Matunda yake yatakuwa ndani yako, upendo utakuwa ndani yako, utu wema utakuwa ndani yako, uvumilivu utakuwa ndani yako, upole utakuwa ndani yako, kiasi na matunda yote mema. Utawasaidia watu, utahurumia watu, utaombea watu, utakuwa mvumilivu katika kila jambo, kwa maana Bwana kuna mambo analeta mpaka uwe mvumilivu. Ukikaa na Roho kuna mambo Mungu atakupa. Kama unampenda Bwana, piga kana usemene. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo la pili, tembea na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, anza kuliishi neno la Mungu. Anza kuliishi neno la Mungu. Hebu sema anza kuliishi neno la Mungu.
Anza kuliishi neno la
Sema nianze kuliishi neno la Mungu.
Nianze kuliishi neno la
Kuliishi neno la Mungu maana yake nini? Anasema neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Ina maana katika kila jambo, badala ya kujilaani, kuna watu wanapata matatizo anajilaani, anasema Mungu mimi, yaani mimi mjinga, mimi sijui nilikosea koseaje, mimi maskini wa watu, mimi yaani mimi taira, mimi makopo. Anajilaani mtu namna hiyo, anajisema. Lakini mtu wa Mungu, neno la Mungu likikaa kinywani mwako, Mungu anasema ulifunge liwe dalili katika mikono yako. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Utamjuaje Mungu kama huwezi kuliishi neno lake? Anasema hilo neno ulisome likae ndani yako, uliandike kwenye nyua za nyumba yako, kwenye ndani ya nyumba yako. Mungu anatamani aone mabango ya maneno ya Mungu. Kuna maneno uandike, kwa mfano Yoshua 1, Mungu anasema uwe hodari na moyo shujaa. Hilo andiko uliandike, ulibandike kwenye ukuta. Ukiamka, kama umekata tamaa, unapeleka macho yako kwenye andiko lile, unasema uwe hodari na moyo shujaa, sitakupungukia wala sitakuacha. Hilo neno ni roho ya Mungu, inakutia nguvu, unaanza kutembea, unajisikia ushujaa unaingia ndani yako, unasikia nguvu inaingia ndani yako, unasikia kufanywa upya, unasikia kuanza tena. Ulikuwa umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo, unajisikia kufanywa upya, unajiona wa tofauti, kwa maana Mungu anaishi ndani ya neno lake. Ile neno unapolisoma lina matokeo. Kama unampenda Bwana sema amina.
Amina.
Watu wengi wanadhani maandiko ya Mungu kwenye ukuta huwa ni mapambo. Sikiliza mpendwa, narudia nikusaidie. Maneno ya Mungu unapoyapamba kwenye ukuta ndani ya nyumba yako huwa sio mapambo.
Amina.
Hebu sema sio mapambo.
Sio mapambo.
Kuna mfalme anaitwa Belshaza. Alichukua vyombo vya nyumba ya Mungu akaanza kuvinywea. Mungu akaleta maandishi ukutani. Yale maandishi yalikuwa ni maneno yaliyotoka kwa Mungu, yana lugha ya mbinguni. Yale maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Danieli. Yale maneno yameandikwa mene mene, yameandikwa mene tekel peres. Maneno matatu: mene tekel peres. Yale maneno yalikuwa yamebeba adhabu ya yule mtawala. Yale maneno yalikuwa kwenye ukuta yakitangaza hatima ya yule mtawala. Mungu hakuyaleta yale maneno ndani ya kitabu cha imani, hakuyaleta yale maneno ndani ya chuo cha manabii, hakuyaleta yale maneno ndani ya Biblia. Aliyabandika ukutani pa, hakuyaandika kwenye ngozi, aliyaweka ukutani.
Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia Musa, waambie watu wayaandike maneno yangu kwenye nyua za nyumba zao, yawe dalili kwamba mimi naishi katikati yao. Wakiyasoma yale maneno kuna matokeo, there is impact. Kwenye maneno ya Mungu unapoyaandika popote, yana matokeo fulani kwenye maisha yako. Yule mfalme akaona maneno yameandikwa ukutani, akashangaa, hayafutiki, hayaondoki. Akataka kujua maana ya yale maneno kuwa ukutani. Akaja mtumishi wa Mungu Danieli akamwambia, maneno haya maana yake ufalme wako umepimwa, umeonekana umepungua, umegawanyika, wamepewa Medi na Waajemi. Kwenye mizani ya Mungu hautoshi. Yale maneno yanatoa maelekezo. Alafu usiku wa leo utakufa na mtu mwingine atachukua nafasi yako. Yale maneno matatu, mene, tekel, peresi, yana maelezo makubwa, ila yale maneno yamepambwa na Mungu ukutani. Ukiyaona ni maneno tu yako ukutani, unaweza kuyapuuza. Ndio maana kuna maneno mengi watu wanashangaa huwa yanaandikwa katika nyumba ya Mungu, ama ndani madhabahuni ama nje, watu wanayapuuza. Yale maneno yamebeba uweza na matokeo makubwa ya nguvu za kiutendaji ya Mungu aliye hai. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo jifunze kuyaishi maneno ya Mungu, jifunze kutembea nayo, yaandike kwenye moyo. Ndio maana Mungu anatuambia maneno ya Mungu yawe ndani yako kama taa na mwanga wa njia. Yatakuwa ni taa penye giza, yatakumulikia. Unapokuwa umechoka na kutia nguvu. Katika Zaburi anasema, Bwana, maneno yako ni taa na mwanga wa njia yangu. Maneno ya Mungu ni upanga. Penye vichaka vimekuzinga, tumia maneno ya Mungu, yanafyeka, yanaondoa. Ni upanga wa roho. Kila roho chafu inayokuja kwako, maneno ya Mungu yakiwa mengi ndani yako yanafyeka. Lakini watu wengi leo hawana maneno ya Mungu ndani yao, wana maneno yao tu. Maneno mengi yamejaa, manunguniko, maneno ya uongo yamejaa. Mungu hana nafasi ndani yao, kwa sababu nafasi ya maneno ya Mungu imechukuliwa na maneno ya kawaida ya ulimwengu huu, ndio yamejaa ndani. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu limesema, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo jambo la tatu, hakikisha unasoma sana maneno ya Mungu na kuyaishi. Kama Mungu amesema niite, usiache kuomba. Omba mpaka majibu yatokee. Kama Mungu amesema usiache kwenda ibadani, nenda mpaka uone Mungu amefanya. Kama Mungu amesema ombeni bila kukoma, kama alivyosema katika Wafilipi, omba usiache. Usiseme nimeomba sana Mungu nimechoka. Omba. Agizo la Mungu ni kwamba omba usiache. Piga kelele. Katika Isaya anasema paza sauti yako usiache. Omba. Hata kama unaomba mambo yako vile vile, omba. Haleluya, haleluya. Hebu ona Nuhu alivumilia kwa muda gani ndani ya safina. Kila akitoka kuchungulia maji hapo. Kila akitokeza kwamba nimekaa sasa miezi yapata 4 nichungulie kama yamepungua bado. Anakuwa ndani ya safina anaomba Mungu, peleka upepo juu ya nchi. Na nimechoka kukaa ndani ya safina hii, nataka nishuke niilime nchi. Mungu nikumbuke. Maandiko yanasema baada ya muda Mungu akamkumbuka Nuhu ndani ya safina, akavumisha upepo katika nchi, yale maji yakakauka. Mungu akikukumbuka ataleta upepo fulani, upepo wa afya, upepo wa pesa, upepo wa kazi, upepo wa amani. Kuna upepo utavuma juu yako. Haleluya, haleluya. Hebu sema Mungu nikumbuke leo. Sema tena Mungu nikumbuke leo. Sema tena Mungu wangu nikumbuke leo. Vumisha upepo juu yangu, upepo wa baraka, upepo wa amani, upepo wa ushindi kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi na useme amen. Hilo jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Jambo la tatu, neno la Mungu uliishi. Jambo la nne, uwe mtakatifu. Usiishi ile maisha ya kusema unajua mwanadamu ni dhaifu. Lazima kuna saa unajikuta umetenda dhambi. Mungu anasema neno moja tu, hakuna kinyonge wala kidhaifu kitakachomwona Mungu. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hakuna namna yote ambayo Mungu anaweza akamhurumia mtenda dhambi. Sharti la dhambi ni kutubu, na unapotubu usitende dhambi tena. Hayo ndio maagizo ya Mungu. Anasema ukiwa na dhambi tubu, ukitubu unasamehewa, lakini usirudi kuishi maisha nini ya dhambi, umesamehewa.
Kwa maana hakuna mwenye dhambi atakayemwona Mungu katika maisha yake. Ukiwa mwenye dhambi, wewe si mali ya Mungu. Anasema msidanganyike wanangu, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, katika kitabu cha Yohana. Kwa hiyo kila anayetenda dhambi sio wa Mungu, kwamba unajua Mungu anasamehe tu, hawezi Mungu akawa mnani sana. Unajua lazima tu mtu unajikuta umeteleza. Ukiteleza unatelezea jehanamu. Kwenye ulimwengu wa Mungu ukiteleza unatelezea jehanamu, huwezi kutelezea uzimani. Kwenye ulimwengu wa Mungu ukitelezea kwenye dhambi umetelezea jehanamu na mautini moja kwa moja, kwa sababu Mungu anasema nimeweka njia mbili tu, uzima na mauti. Chagua uzima, chagua kumcha Mungu na kutenda haki upate uzima, na ukichagua kutenda dhambi upate mauti. Ni njia mbili, hazina mbadala. Ukiamua kutembea kwenye njia ya ulimwengu huu umechagua mauti. Ukiamua kutembea kwenye njia ya uzima umechagua kwenda kwa Baba. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen. Kwa hiyo ujiweke kuwa mtakatifu. Kipimo cha utakatifu anasema kama Mungu alivyo. Kipimo cha utakatifu. Usiseme unajua mimi nilikuwaga mlevi na kuna watu wa ajabu kweli kwenye imani. Kuna mtu anasema unajua mimi nilikuwaga nakunywa chupa 20. Yaani naelewa mpaka naanguka chini, lakini baada ya kuingia kwenye dini siku hizi nakunywa kachupa kamoja. Wewe hicho sio kipimo. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema unajua mimi zamani nilikuwa naenda kwa waganga mpaka napiga ramli. Ila siku hizi ramli sipigi. Naenda tu ananifanyia tu matiba yangu nakaa. Haleluya. Hicho sio kipimo cha Mungu. Kipimo cha Mungu ni kuwa mtakatifu kama alivyo. Kama alivyo. Anasema usiguse kitu kilicho kichafu. Usiguse. Hicho ndio kipimo cha Mungu. Katika kipimo hicho hakuna atakaye kusaidia kwenye kipimo hicho. Ukikosea kwenye kipimo hicho, sehemu ya kwenda wewe ni jehanamu. Hebu sema ni jehanamu. Sema ni jehanamu. Kwa hiyo uishi maisha nini? Matakatifu. Hebu sema maisha matakatifu. Sema maisha matakatifu ndiyo yanayompendeza nani? Mungu. Hakuna namna nyingine. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la nne. Tunaenda jambo la tano. Jambo la tano, lazima uanze kuwa na maisha ya kufunga na kuomba. Maisha ya kufunga na nini? Na kuomba. Maandiko yanatuambia Yesu alikuwa maisha yake, ili uweze kupata ushindi wa rohoni lazima uwe ni mtu ambaye unafunga na kuomba. Yesu, Biblia inatuambia maisha yake yote alikuwa asubuhi anahubiri habari njema, na jioni anapanda mlima Mzeituni anafunga na kuomba, na asubuhi anashuka anakwenda kuhubiri Injili. Hayo ndio alikuwa maisha ya Yesu. Anahubiri watu, anafunga na kuomba. Anahubiri watu, anakesha anaomba. Anahubiri watu, anakesha. Hayo ndio maisha ambayo yatakupatia ushindi. Kwa hiyo wewe leo una kazi yako, pengine una biashara, nenda kwenye biashara. Ukitoka kwenye biashara usiku fanya maombi. Nenda kwenye kazi. Ukitoka kwenye kazi usiku fanya maombi. Lazima uwe na mambo mawili tu. Hautaweza kushinda kama hauna namna ya kumtafuta Mungu kwa kukesha na kufunga na kuomba. Huo ndio muujiza wako. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie amen. Njia ya upenyo wako iko hapo. Jambo la ngapi tunaenda? La sita. La sita. Jambo la sita, lazima ujenge imani kwamba unamsubiri Yesu.
Amina.
Lazima ujenge imani kwamba unamsubiri Yesu.
Amina.
Usijenge imani kama wanavyosema watu wengine kwamba Yesu aliwaambia atakuja, yuko wapi? Kuna watu wanashangaza kweli, wewe mlisema Yesu anakuja, yuko wapi? Haleluya, haleluya. Mlisema atakuja mwaka jana hakuja, mwaka juzi ona watu wanakufa tu, umekuwa Yesu. Watu wanasema namna hiyo. Hiyo inadhoofisha imani. Kwa hiyo uwe na imani kwamba alichosema Mungu kitafanya nini? Kitatokea. Kwamba mimi niko hapa namsubiri Yesu wangu arudi aje kunichukua. Yuko hapa, wakati namsubiri ananibariki. Naona kuna mambo yanatokea, ananilinda, ananiponya, ila namsubiri yeye. Ajapochelewa ama ajapowahi, ila namsubiri. Pigia Bwana makofi, haleluya.
Amina.
Pigia tena Yesu makofi, haleluya.
Amina.
Hebu sema ajapowahi ama ajapochelewa nitamsubiri.
Ajapowahi ajapochelewa nitamsubiri.
Leo watu wanaomsubiri Yesu ni ajabu. Hebu waone wanaume na wanawake wanaosubiriana kule mapolini. Unakuta mkaka ameshakaa amegeuka mpaka suruali yote imejaa vumbi. Ameahidiwa na mpenzi wake takuja saa 2, aenda kukaa kwenye milima kama ya Mara hiyo au barabara ya Mazamia pale. Anasubiri nani? Mtu.
Saa 4 anakuwa anaangalia tu saa, hatokei, saa 5 hatokei, saa 6 ni kazi, mtu aloko wapi? Na anamalizia kuosha watoto, anasubiri. Kwa nini sisi tusimsubiri Yesu? Kwa nini tusimsubiri Yesu? Haleluya, haleluya. Wanadamu wanaishi maisha ya kusubiri. Mtu anasubiri mpaka jua hilo, anapomwona anatokea, anafurahi, wala mwambii tena umenichelewesha. Hapana, anafurahi kwa sababu ametokea. Hata sisi tunamsubiri Yesu, hata kama inatuonyesha tumechoka kwa kusubiri, lakini atakapotokea ni furaha ya ajabu. Haleluya, furaha ya ajabu. Akitokea tutafurahi furaha kubwa sana, tutarukaruka kama ndama wa mazizini. Na mimi nasema Mungu akufanyie furaha, Mungu akufanyie amani, Mungu akufanyie upenyo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Jambo la saba, jambo la saba ambalo la muhimu sana, kulinda ushuhuda wako. Kulinda nini? Ushuhuda. Hebu sema kulinda ushuhuda. Hayo ni mambo saba yatakayo kufanya matunda na shuhuda za Mungu kwenye mwaka huu tunaokwenda zitokee. Kulinda ushuhuda. Usiwe mlokole mwenye sifa mbaya. Hiyo ndio maana ya kulinda nini? Ushuhuda. Usiwe mlokole, usitamani kabisa, wala usijifananishe na walokole waliochoka ambao wameshamtumikia Mungu katika njia zisizofaa, wanajiona tu wako sawa. Anasema unajua bwana, saa nyingine wewe mlokole wa kisasa unaenda kuna disco kidogo alafu na kanisani. Usijaribu. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Haleluya mpendwa. Mungu afanye nini? Hadhihakiwi. Linda ushuhuda. Paulo anamwambia Timotheo, ujitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu na wanadamu pia. Usiwe mtu ambaye unalaumiwa. Huyu dada ameokoka lakini ni muongo. Huyu baba ameokoka lakini ni mwasherati. Huyu mkaka ameokoka lakini ni mwizi. Mtu wa Mungu hapaswi kuwa namna hiyo. Haleluya. Mbinguni hakuna mtaa wa wokovu wa kisasa. Wokovu ni moja tu. Yesu alikufa msalabani akamwaga damu yake, kila amwaminie asipotee, awe na uzima milele, kisha awe nao tena. Haleluya. Hakuna wokovu wa kisasa, haupo. Amen. Amen. Wokovu wako uwe ni mfano alivyookoka Petro, akaokoka Yohana. Unapojikuta umemkana Yesu kwa jambo fulani, unageuka, unajuta saa ile ile, unalia, unatubu. Hicho ndicho Petro alifanya. Yesu akamwambia utanikana, akasema hapana, ndani yangu sisikii wala sitawahi. Lakini kwa kuwa ni mwanadamu akajikuta imetokea, akalia saa ile ile, akasema Bwana nisamehe, naomba unisamehe, nimekosa, nimekumbuka maneno yako. Unapojikuta hakuna wokovu ambao wa kisasa. Hata ukasema unajua bwana, maisha mengine lazima mtu awe na wokovu wa kisasa. Wokovu gani wa kisasa? Wokovu wa kisasa leo tunaona wamama, watu wazima, wa dada wanavaa vikaputula, vikaputula kanafika humu kamebana na vitisheti vimebana, hata wanakuja kumwimbia Mungu eti ni bendi ya kisasa. Tena wanajiita New Salvation Band, eti bendi ya wokovu wa kisasa. Mapaja yote yako nje, wanaimba wakigeuka namna hii, hawana tofauti na bendi za wanenguaji zile za kina Pepe Kalle za kina nani, hawana tofauti. Na Mungu anasema njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Unakuta mtu anasema ana wokovu wa kisasa, naye ameweka makope kama kepu za kwenye taa pikipiki, kwenye macho hapo kuna makope, majitu yako namna hii, unawaza huyu ni shetani au ni mtu? Hana ushuhuda. Ameweka makucha bandia, kama anakula nyama za watu. Unashangaa mtu ana kucha zake Mungu amempa, anaweka, si usipake tu rangi, ujipambe kama inavyompasa mtu wa Mungu kujipamba. Haleluya, haleluya. Unakuta mtu amejipamba mpaka amebadilika. Shetani sio shetani, jini sio jini, mzimu sio mzimu, yaani haeleweki yani. Yaani hata akipita haeleweki. Unajiuliza nani huyu, ni nani? Unaambiwa ni mlokole wa kisasa. Hebu sema mlokole wa kisasa. Hakuna wokovu wa kisasa. Unamkuta mkaka amenyoa kiduku, tunywele tuko hapa, suruali amevalia hapa kwenye makalio, kwenye matako chini hapa, kama amenyeamo. Ukimuuliza kaka vipi, anasema wokovu wa nini? Wokovu wa nini?
Wa kisasa. Jamani, mayai ya kisasa siku zote wanasema ni mabaya, hayaliwi, si ndio? Ukiala wanasema unaweza ukazaa watoto na vichwa vikubwa, ila watu wanayapenda kula, ila wanaojua hawayali, ila wanaoyaandaa wanasema ni kama mayai ya kawaida, ila kuna utofauti kati ya mayai ya kienyeji na mayai ya kisasa. Utofauti upo. Wa Mungu hana ukisasa wowote. Sema amen.
Amina.
Na kwa sababu ya ukisasa umemzuia Roho Mtakatifu asishuke ndani ya watu na kuleta mbubujiko, kwa sababu watu wanaomba kisasa. Oh Baba Mungu, asante. Nakushukuru Bwana Yesu. Wewe Bwana uketie juu ya makerubi na maserafi. Bwana, nadhani unaniona mwanao nilipokudipendi. Nimedepend on you my God. Unaomba Mungu gani atatokea hapo? Ndani umejaa mapepo, ndani umejaa matatizo, ndani umejaa mizimu, alafu eti tunaomba wokovu wa nini? Wa kisasa. Alafu wana mtu mmoja anawachochea, wana nabii mmoja au mchungaji mmoja au mtume anamwambia, sio naomba kama mtoto, unatakiwa tu unaomba maneno machache. Unamwambia unajua Mungu ni Father. Hebu sema Father. Father, unajua Mungu ni British. Sema British, British, hallelujah. Kama ni British mwaga sadaka. Wanakimbia na mwaga sadaka. Wana matatizo ndani ya kufa mtu. Hallelujah, hallelujah. Anamwambia mimi ni pastor, mimi ni mtume. Amevaa modo. Pastor amevaa modo. Hapana pungukiwa nini? Nikimwaga upako haumwagiki, unamwagika. Wana mapepo. Haleluya. Yaani mambo ya ajabu kabisa. Shetani amewabania hapo watu. Mwanangu, mwanangu, mtu wa Mungu, linda ushuhuda. Yesu anasema jifunzeni kwangu. Jifunzeni kwangu. Anasema mimi ni mnyenyekevu na nani? Na mpole. Jifunzeni kwangu. Yesu anasema msijifunze kwa mtu mwingine, jifunzeni kwangu. Usijifunze kwa mchungaji yule, usijifunze kwa mtume yule, jifunze kwa Yesu.
Amina.
Utajifunzaje kwa Yesu? Maneno yake. Haleluya. Maneno ya Yesu. Ukijifunza kwa watu, kuna siku utamkuta huyo mtu kwenye engo fulani, utakataa kabisa wokovu. Jifunze kwa Yesu. Ili ukimwona mtu useme huyu hayaishi maneno mapenzi ya Mungu, siwezi kumfuata huyu, siwezi kumfuata yule, siwezi kumsikiliza yule. Mfuate Yesu, msikilize Yesu, tembea na Yesu, ishi naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unampenda Bwana nisikie amina kubwa kabisa. Mungu akubariki sana. Basi kwa hiyo mambo saba yatafakari hayo, ishi katika hayo, tembea na hayo, yatakuwa silaha yako katika ufalme huu wa ulimwengu na katika ufalme ujao wa Mungu aliye hai. Kwa kufika hapo sina la ziada.